Sawa. Mimi naitwa Bwana Nganga. Mimi ile kitu ambayo nataka kuzungumza hapo leo, nataka kuwaalika vijana wote, wazee wote, wamama mpaka wasichana, mpaka ule iko na mguu wa miti, kwa mkutano mkubwa ambao utakuwa Meru tarehe 30, ambaye ni leo ni tarehe 27, 2 days tu hiyo siku. Tuhakikishe kweli tumepatana pale, tupange mpangilio ya nchi hii. Mimi nikiongea hivi naongeanga na confidence, kwa sababu kitu ya kwanza mimi nafahamu kwamba wale ambao wako pale nambari kubwa ni wale ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika ulimwengu wa siasa, na ninajua kwamba ni waizi sugu, waizi sugu, ni vile tu hawako jela, lakini waizi wa kawaida wale ambao wamefanya, tuseme tuanzie na president, the president of this country, yeye mwenyewe hata kesi yake bado haijaisha, iko ICC, ambaye yeye mwenyewe alikuwa hapo kama alikuwa International Criminal Court kama criminal, na una expect alinda katiba ya Kenya. Siku ya leo nilikuwa nimeona amefanya mambo, ameenda kusema kwamba tunasherehekea siku ya katiba siku ya leo, lakini swali ni moja, wa Kenya wenzangu, utaniambiaje upatie fisi alinde mbuzi? Unaniambia kwamba aende alinde katiba ya Kenya. Yeye mwenyewe wakati ambapo tulikuwa napiga katiba ya Kenya, yes, yeye alipiga no, na mimi nilikuwa hapa, si kwamba nilikuwa nje. Nilikuwa hapa, yeye alikuwa hapa, na anajua ni ukweli. Na ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Unaambiwa ukisema ukweli ati utanyongwa. Kwani nikinyongwa, hata nisiponyongwa si nitakufa tu? Kwani nitakuja kukaa milele? Mimi hata sihitaji kukaa milele. Ninahitaji change of the country instead ya watoto hao wananyanyaswa na kufinywa na kukanyangwa. Inasababisha mpaka inakuwa kwamba mwalimu ni kama adui ya mzazi. Kila wakati anaona watoto vile ambayo umemsomesha amechukua degree na yake ni kuzurura. Unamuona Jivaji saa 4 asubuhi, unamuona mahali ingine saa 1 asubuhi. Surely akizurura akiwa hana mbele wala nyuma, yaani anakaa kwamba yeye mwenyewe ni mtumwa katika nchi yake. Hiyo ni makosa makubwa sana. Ndiposa nimesema vijana wote waungane, wahakikishe ukweli wameweka kijana mwenzao. Wa kwanza, president wa kwanza wa nchi ya Kenya aliingia hapo akiwa na miaka 72 na 75. That's Kenyatta, Jomo Kenyatta. Akafuata wa pili 57, huyu ni Rais Moi. Wa tatu alikuwa Kibaki na 72. Alikuwa Uhuru 52. Saa hii tuko na presidential candidate popular vibrate, ana vibrate kama kitu kingine jamani, na huyu yuko na miaka 40. Surely nyinyi vijana, kama si laana na kurogwa, ni nini ambaye ni mbaya na nyinyi? Ambaye saa hii unasikia kijana mdogo anasimama anasema, oh, unajua mimi niko two term. Two term kitu gani? We kichwa yako ni mzuri? Mtu kama huyu unastahili kuchapwa, kuchapwa hata anachoka kwa kichwa. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye hajielewi nini ambaye anafanya. Mko na Sifuna pale, kijana mwenzenu ambaye anajua matatizo, mko naye, mmekuwa naye kwa mtaa, mnaelewa ni nini ambaye inafanyika. Kwa nini West change? Kwa nini West change? Na unapata mtu hata anaenda kuzungumzia kwamba ati unataka two term, unataka two term ufanye nini? Kama miaka 4 Ruto ameingia katika ofisi, hakuna kitu amefanya. Ni story ya hadithi ya Kakazungura. Nimetenga, nimetenga, umetenga nini? Ile ambayo umetenga sahihi, wachana naye, beba, nenda naye nyumbani kwako, tunakuruhusu uende naye nyumbani kwako, lakini utuondolee, tuondokee mzigo. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa unakaa unakuwa burden kwa watu wale wengine, kama Tanzania hapa jirani yetu, hapa jirani yetu, vice president, first vice president wa Tanzania ambaye ametoka pande ya Tanzania bara, Tanganyika pande hii Tanzania bara, amesema yeye amedesign kuwa vice president of the country kwa sababu hataki kukaa na ibilisi, mtu asiyojua halali wala haramu, mtu ambaye anataka kuua watu, mtu ambaye anataka kunyanyasa watu, mtu ambaye hataki nchi kaa na amani, mtu ambaye hataki kujua shida ya vijana. Tafadhali unganeni kama vijana, na ndiposa nimesema kwamba nimewaalika nyote, hata ule iko na mguu ya miti akisha amefika, asikia vijana wakiongea na akisha ukweli. Hapo kuna Babu Owino ambaye ni kijana ana fine bread na mnamuelewa vizuri. Sasa hii unasikia watu wengine wanasema, oh, unajua Babu Owino ni mwindi. Sasa hii ndio umejua ni mwindi. Hiyo miaka yote ambayo umekaa sasa hii ndio umejua ni mwindi. Kichwa yako ni mzuri. Ya pili unasikia mwingine, unajua Sifuna ana chama, ana chama naka ilikuwa combination ya machama.
Hata chama zingine mingi ambayo tumekuwa, hii ambayo ilikuwa inaitwa Azimio, ilikuwa combination ya machama, na hapa kuna machama mingi ambayo tunaweza chukua na tuendelee. Kama LDP Rainbow ndio ilikuwa Rainbow, LDP walichukua one month to election. Ni nini ambayo unatakiwa kutuambia? Wacha twende game na tuhakikishe ukweli, tumehakikisha kwamba hao wakora wameenda. Nawaambianga kwamba hao wakora tumekuwa nao na ninawajua vizuri kwamba ni watu ambao waaminiki, ni watu wanafikirianga vile ambaye kwa sababu umemshinda kwa akili anafikiria vile ambayo unastahili kufa. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu. Saa hii niwaambie ukweli, ni afadhali ibaki watu wawili na wapate amani kuliko muwe watu milioni 50 ambayo yote inateseka. Ujue kwamba maskini hapa Kenya ni asilimia 80. Middle class ni 15% na House of Lords wale ambayo ni malala heri au ni 5%, wale ambayo wanakaa kuanzia Muthaiga mpaka Karen. Ukiangalia hiyo mambo ambayo yanafanyika si mambo ambayo yanaweza kufurahisha. Kwa hivyo na wasii tafadhali, come 2027 mhakikishe ukweli umeelezea vijana wenzako, ambia mama yako, nyanya yako kwamba mambo ni one term na president ni Sifuna. Tutoke hii mambo ingine, tuame tuende shughuli ingine. Hii hatuwezi kuwa kama nasindia wimbo moja. Huwezi kuwa ngitaa iko kwa mbega kwa sababu ya wimbo moja. Watu badilika na watu change. Sasa hii nyinyi mmesoma na mnaelewa mambo. Tunaelewa nini ambayo tunastahili na nini ambayo tunafaa kufanyika. Wale ambao wanaona kwamba ati kusema jambo na ati lazima ukimbizana na wewe uwawe, njooni muue nganga. Kwani hata nimekaa hiyo ni muda mrefu sana, hata hiyo imezidi. Haja yangu ni change. Hii story ingine wachana naye. Huwezi kuwa kama umenitesa na utese mtoto wangu, hiyo ni makosa makubwa sana. Wacha ni deal na wewe. Hii mambo ya ujinga hatutaki. Lazima tulete change na change lazima ingie in this country. Kwa wale ambao wanasema ati kwamba ati wako tu tamu. Mimi nikimuona muona kama ni akili punguani, na ndiposa nasema wajinga kama hata akisema anastahili kumleta tu kando kidogo, aume ngumi kama mbili tatu, ndio aanze kuamuka, atoke hiyo makamasi kwa akili. Kenya ni yetu na hatuwezi acha ikuliwa na mabepari weusi, waizi na wakora. Asanteni, Mungu awabariki. Mungu awabariki Kenya.